Watu wa Mungu, nami ni mtu wa Mungu, wala sio mtu wa mtu. Tusubisigwe Lwitiko Mtafya toka Ihanda, Mbozi, Songwe. Ijumaa iliyopita niliweza kusema kwamba wewe ambaye unapinga haya ambayo kinywa hiki kinayatamka, unayapinga, umeshindwa kama Wayahudi walivyoshindwa. Nikwambie wewe mtu wa Mungu, mwenyekiti wa jimbo fulani na dhehebu fulani, wewe ambaye mlikuja nyumbani kwangu wawili na mchungaji mwenzako huyo mchawi tena mwongo, wewe ulikuwa unaniambia hivi, mama, airisha hilo somo, kama unaendelea utakuwa unampinga fulani na fulani. Ila wewe ulikuwa unawataja majina, lakini mimi sitaki kuwataja kama wewe ulivyokuwa umewataja. Ulisema utakuwa unampinga fulani na fulani. Nami nilipoenda redioni nikakwambia kwamba huyo fulani na fulani kama hawatakubali kupinduliwa wamepotea, tena wamekupoteza hata wewe, si unatumikiwa? Ndo wewe ujijue kwamba umeendelea sasa na wewe kuwapoteza wachungaji wa jimbo lako na dhehebu lako. Unapowaambia wachungaji wa jimbo la kwako, unawaambia wachungaji, kazaneni kuwa na washirika wengi. Ukiwa na washirika wengi hutakosa sukari wala hutakuna kula mboga chuku chuku. Umeendelea na wewe kuwapoteza wachungaji wako wote wa jimbo lako. Nao wachungaji hao wakiwa na washirika wanazaa nje ya ndoa zao, hawawafukuzi. Wanajali kuto kula mboga chuku chuku. Umeendelea kuwapoteza, umewapoteza wachungaji wote wa jimbo lako na dhehebu lako, umewapoteza kama wewe ulivyopotezwa na yule fulani na fulani ambaye ulimtaja jina, lakini mimi simtaji, ila unakumbuka. Hata unapokwenda kufanya semina kwa wachungaji hao uliowapoteza, ambao wanajali tu washirika wao wanazaa nje ya nyumba ya ndoa zao, hawawafukuzi. Wanajali tukiwafukuza tutakosa sukari, tutakuwa tunakula mboga chukuchuku. Ulivyowapoteza. We mwenyewe unaenda kufanya semina katika hao wachungaji, unawaambia washirika wa wachungaji hao, unasema semina hii nimeileta, mi sifundishi mambo ya rohoni, mi nafundisha uchumi tu. Hey, shughulika, tafuta toka Jumatatu hadi Jumapili ulete fungu la 10. Umeendelea kuwapoteza watu. Unafundisha yasiyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya. Umeongezewa mapigo. Hufundishi kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Agano Jipya kusema kwamba tafuteni kwanza ufalume na haki yake, na mengine yote mtazidishiwa. Hayo huyafundishi. Umeondolewa uzima, ni mfu hapo ulipo, kuto kuyafundisha yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya. Mungu akusaidie hapo, ujijue kwamba hapo ulipo umewapoteza wachungaji wako wote, wamepotea kama wewe ulivyopotezwa na yule fulani na fulani, na wewe umeendelea kuwapoteza wachungaji wote wa jimbo lako ambao umepewa wewe kuwa ni mwenyekiti wao wa jimbo.
Umepotea, umewapoteza na utatupwa jehanamu. Mungu akusaidie sana, unielewe hapo, ujielewe kwamba hapo umepotea, ni mfu hapo ulipo. Hakuna kazi ya Mungu wanayoifanya wafu. Wanaoifanya kazi ya Mungu walioisikia sauti ya mwana wa Mungu na kuwa hai, hao ndio mawe yaliyo hai ya kujenga nyumba ya roho, ukuhani mtakatifu. Nilisema useme Petro wa kwanza 2 uanzie mstari wa 5. Niende kukukumbusha nawe mchungaji ambaye siku moja ulikuwepo nami nikuwepo penye mkutano huo mkubwa, ulikuwa unafundisha kwamba mimi watumishi washirika wangu kama hawanipi vitu siwaombei, na ukatoa nafasi ukasema aliye na swali aulize. Mimi niliuliza nikasema, je, Dorkasi alipokuwa anawapa wajane wala hakuwa anampa Petro alikuwa anakosea? Ukajibu maswali ya mtego, mengine maswali ni ya mtego. Mi sifundishi habari za wajane hapa. Ukawa umechukia. Nikwambie kwamba kama wewe washirika wako ambao hawakupi vitu huwaombei, umeliondoa, umevunja amri ya Yesu ambaye amesema kwamba wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi. Kwa kuwa wewe huwaombei washirika wako wasiokupa vitu, hilo hulifanyi. Mungu amekuondolea uzima kwa kuto kuwaombea hao washirika wako. Kuto kuwaombea hulifanyi hilo ambao Yesu anasema wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi. Wewe kwa kuwa washirika wako ambao hawakupi vitu wanakuudhi, huwaombei, umeliondoa, na Mungu amekuondolea sehemu yako katika mji wa uzima na katika ule mji mtakatifu ambao habari zake zimeandikwa umo. Umenipata. Ukibahatika kunisikiliza kipindi hiki utajijua kwamba wewe hapo ulipo ni mfu, kisa kuto kuwaombea washirika wako wasiokupa vitu. Niende kukwambia kwamba hapo ulipo hufanyi kazi ya Mungu, ni mfu. Wafu hawafanyi kazi ya Mungu. Wanaoifanya kazi ya Mungu walioisikia sauti ya mwana wa Mungu na kuwa hai. Sauti ya mwana wa Mungu, nimefundisha kwamba sauti ni maneno aliyoyasema Yesu. Yesu ndio mwana wa Mungu. Mungu akusaidie sana. Nikwambie mtu wa Mungu, wewe sio mtu wa mtu, ni mtu wa Mungu. Mchungaji wako ni mtu, wewe sio mtu wake. Ni mtu wa Mungu, sio mtu wa mtu. Mchungaji wako ni mtu. Kazi ya kumtumikia Mungu na kazi ya kumtumikia mtu ambaye huyo ni mchungaji wako ni vitu viwili tofauti. Utumishi wa kumtumikia Mungu na utumishi wa kumtumikia mchungaji wako aliye mtu ni vitu viwili tofauti. Utumishi wa kumtumikia Mungu ni kuyafanya yote maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya tu. Huko ndo kutumika na huko ndo kumtumikia Mungu, wewe mtu wake. Utumishi wa kumtumikia mchungaji wako aliye mtu, nisikilize. Unamlimia mashamba, unaweza kumnunulia gari, hapo upo kumtumikia mtu, sio mtu, sio Mungu. Huyo ni mtu unayemtumikia. Kwa hiyo upende sana kumtumikia Mungu kuliko kumtumikia mtu. Unamtumikia Mungu, acha kumtumikia huyo mtu. Mchungaji wako ni mtu, sio Mungu. Mtumikie peke yake Mungu. Mungu hataki kutumikiwa na wafu. Wewe hapo ulipo ni mfu, hujui utumishi wa kumtumikia Mungu kwamba ni upi. Ndio nakufundisha ujue utumishi wa kumtumikia Mungu ni kuyafanya yote maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya tu.
Kuyafanya yasiyoandikwa katika hivi vitabu vya Agano Jipya ni kuyaongeza, na Mungu kukuongezea mapigo. Kuyafanya yote yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya ndo kutii, na huko kutii ndo kujali wokovu hata upate kupona. Na wokovu ni Yesu. Kuyafanya yote ndo kutii, na huko kutii ndo kujali wokovu hata upate kupona. Kuto kuyafanya yote ni kuto kutii, na huko kuto kutii ndo kuto kujali wokovu hata usiweze kupona. Hujapona hapo, bali kuyafanya yote. Nimefundisha, nisikilize. Nasema kwamba Yesu ndo wokovu. Kuyafanya yote maneno yake, na nimefundisha maneno ya Yesu kwamba ni yapi. Nimefundisha kwamba kuanzia Mathayo hadi Ufunuo, hayo ni maneno ya Yesu, hizo ni amri za Yesu, hiyo ni sauti ya Yesu, hayo ni maneno ya unabii wake Yesu aliye kitabu. Nisikilize, mtu wa Mungu, wewe sio mtu wa mtu. Acha kumtumikia mtu. Mtumikie Mungu peke yake. Mungu anastahili kumtumikia peke yake. Usimtumikie na mtu. Ukizani hapo unapomtumikia mtu unamtumikia ni Mungu. Hapana, huyo ni mtu. Huyo mchungaji wako sio Mungu, ni mtu. Mtumikie Mungu peke yake. Na utumishi nimekufundisha, umeuelewa. Kumtumikia Mungu ni kuyafanya yote maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya tu. Huo ndo utumishi, na huko ndo kutumika. Kuyafanya yote ndo kutumika. Endelea kutumika, acha kumtumikia mtu. Wewe ni mtu wa Mungu, sio mtu wa mtu. Mungu akusaidie sana. Mungu akusaidie. Endelea kujua utumishi wa kumtumikia Mungu, uendelee kumtumikia. Utumishi wa kumtumikia Mungu, kuyafanya yote maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya, huko ndo kutumika, huo ndo utumishi, kuyafanya yote, kuyafanya yote, huko ndo kutumika, huo ndo utumishi wa kumtumikia Mungu. Hakuna utumishi mwingine. Utumishi ni wa kumtumikia Mungu ni kuyafanya yote. Nisikilize wewe, mtu wa Mungu, sio mtu wa mtu, ni mtu wa Mungu alikuumba. Huyo mchungaji wako hakukuumba, hakuhusika kukuumba. Wewe sio mtu wake, wewe ni mtu wa Mungu. Mtumikie Mungu peke yake, mtumikie Mungu peke yake kwa kuyafanya yote maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya tu. Nikwambieje, huu ni wakati wa Mungu umewadia wa kuwajuza watu wake aliowaumba wanaozani kuwa wameokolewa, kumbe walishaondolewa uzima, ni wafu, kisa kuto kuyafanya yote maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya kuanzia Mathayo hadi Ufunuo. Hawayafanyi yote, waliondolewa uzima, ni wafu. Na kwa kuyafanya ya Agano la Kale waliongezewa mapigo, hawajijui. Kwa hiyo huu ni wakati wa Mungu, ninakusihi. Huu ni wakati wake Mungu. Na tena nasema kwamba Mungu hapingwi. Wewe hata kama unajaribu kupinga huko huko moyoni, umeharibu hekalu la Mungu, na Mungu ameshakuharibu wewe. Nisikilize sana, nisikilize sana. Tena katika vipindi vyangu nimefundisha kwamba acha kusema sisi dhehebu letu, sisi dini yetu. Nimesema Mungu hakuumba dini, Mungu hakuumba dhehebu, alikuumba wewe mtu wake. Uijue kazi inayokupasa kuifanya kwamba ni ipi. Nimekuonesha, nasema kuyafanya yote maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya. Huko ndo kumtumikia Mungu, huko ndo kutumika. Kama huyafanyi yote, hutumiki, ni mfu, umeondolewa uzima.
Ni mfu, utatupwa jehanamu wakati wote unaoishi huo, kama huyafanyi yote maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya kuanzia Mathayo hadi Ufunuo. Kama huyafanyi yote, umfu, utatupwa jehanamu. Usidhani kwamba umeokolewa, hujaokolewa, umeondolewa uzima, ni mfu kwa kuto kulifanya lolote. Maana nilifundisha kwamba kuto kulifanya lolote lililoandikwa katika kitabu chochote cha Agano Jipya ni kuliondoa na Mungu kukuondolea uzima. Mti wa uzima ni Yesu, uzima ni Yesu, mji mtakatifu ni kanisa, kanisa ni mwili wa Kristo, Kristo ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Hujaokolewa, umeondolewa, upo nje ya mji, kisa kuto kuyafanya yote maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya tu. Kwa kuyafanya ya Agano la Kale umeongezewa mapigo. Maana tena nimesema kipindi hicho kilichopita, nimesema, ngoja nikwambie. Nimesema wewe unayetoa fungu la kumi na malimbuko, unadhani unampa ni Mungu, umeongezewa mapigo. Mungu amekuongezea mapigo kwa kutoa fungu la kumi na malimbuko, kizani unampa ni Mungu. Huyo huyo Mungu amekuongezea mapigo kwa kutoa fungu la kumi na malimbuko visivyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya. Tena nasema kama huwapi watu vitu, umeliondoa lililoandikwa katika kitabu cha Agano Jipya, Injili ya Luka 6:38a. Yesu anasema wapeni watu vitu. Kama huwapi watu vitu, huisikii sauti ya Yesu, ni mfu. Kama huwapi watu vitu, kwani hiyo ndo amri ya Yesu, hiyo ndo sauti ya Yesu. Kuwapa watu vitu, huko ndo kuisikia sauti ya mwana wa Mungu, hata uwe hai. Kama huwapi watu vitu, ni mfu, huisikii sauti ya mwana wa Mungu anayesema kwamba wapeni watu vitu. Kama huwapi watu vitu, umeondolewa uzima, ni mfu. Siku ya hukumu utatupwa jehanamu. Wakati wote huu unaoishi ni mfu, unaishi ukiwa mfu kama huwapi watu vitu, huisikii sauti ya mwana wa Mungu Yesu. Mungu akusaidie unipate. Jiangalie, jiangalie. Maana kipindi hicho kilichopita, Ijumaa iliyopita, nilisema ukiona tendo unalolitenda limeorodheshwa katika kile kitabu cha Wagalatia, ukiona kwamba kuna tendo, maana pameorodheshwa uasherati, uchafu, ufisadi, sanamu, uchawi, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka na usuda na ulevi na ulafi na mengine yanayofanana na hayo. Watu wanaoyatenda hayo hawatarisi kamwe ufalme wa mbinguni. Wewe mwenyewe ebu angalia, ukikuta tendo lako lipo hapo, ujijue kwamba upo katika njia pana iendayo upotevuni. Unanipata hivi vipindi tena, nilisema kwamba unavisoma vitabu ninavyovisoma, unasoma we mwenyewe, usipende kusomewa, ili ujijue kwamba je, nina hasira? Kama una hasira, upo katika njia pana iendayo upotevuni. Mungu akusaidie. Acha kumwita mtu baba, sio babako. Tuna baba mmoja, naye ni Mungu aliyetuumba. Tuna kiongozi mmoja, naye ni Kristo. Nisema unasoma vitabu ninavyovisoma, unavisoma we, unavisoma wewe kama wewe. Achana na kusema sisi, achana na kusema sisi, sisi, sisi. Hapana, wewe uliumbwa na Mungu, unapaswa kumtumikia Mungu aliyekuumba peke yake, hayupo mwingine, ni huyo huyo pekee. Mtumikie yeye, kwa kuwa umeujua utumishi wa kumtumikia Mungu kwamba ni kuyafanya yote maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya tu. Ebu unayafanya yote hapo, ujijue kwamba Hapo upo kumtumikia Mungu peke yake, sio mtu wa mtu. Wewe ni mtu wa Mungu, alikuumba, ni Mwokozi peke yake. Anataka uokolewe. Usi unautaja wokovu kinywani wakati hujaokolewa, bali ulishaondolewa uzima, ni mfu, ni wa kutupwa jehanamu siku ya hukumu. Mungu akusaidie wewe kama wewe, wewe kama wewe. Mungu akusaidie mtu wa Mungu. Wewe ni mtu wa Mungu, sio mtu wa mtu. Huyo mchungaji wako sio Mungu, ni mtu. Wewe sio mtu wake. Hakukuumba huyo mchungaji, hakuhusika kukuumba huyo mchungaji, ni mtu, ni mtu. Acha kumtumikia huyo, ni mtu. Mtumikia Mungu peke yake, maana umeujua utumishi wa kumtumikia Mungu peke yake. Nitashukuru kama utanipata. Umejitambua sasa hapo kwamba hapo ulipo ni mfu, ni mfu, ni mfu na utatupwa jehanamu. Nasema kwamba huu ni wakati wa Mungu wa kuwaokoa watu wake wanaozani kuwa wameokolewa, kumbe walishaondolewa uzima, ni wafu, kisa kuto kuyafanya yote maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya tu. Kwa kuyafanya yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano la Kale wameongezewa mapigo. Umenisikia? Umenisikia? Huu ni wakati wa Mungu kutumia kinywa changu, na huwezi kupinga. Na umeshindwa. Unaepinga umeshindwa, kama Wayahudi waliokuwa wanazuia kwamba lisijulikane la kwamba Yesu amefufuka. Ye, Yesu hakufufuka? Huwezi na wewe kupinga kwamba kinywa hiki kisiendelee kuyatamka haya yatamkwayo ambayo wakati wa Mungu umewadia wa kukitumia kinywa changu, halafu upinge wewe. Huwezi na huwezi, huwezi, huwezi. Yesu alifufuka hiyo hiyo siku, anakutana na kina Kleopa, wanaenda kijiji cha Emmaus, amefufuka. Lakini walinzi walilinda. Je, iliwezekana? Na wewe unaepinga haya yatamkwayo katika kinywa hiki umeshindwa kama Wayahudi, umeshindwa. Mwokozi anataka kuokoa, nani apinge? Nani ampinge Mwokozi? Hatuna mwokozi mwingine, ni Yesu peke yake, ni Yesu peke yake, hatuna mwingine mwokozi. Anatosha huyo huyo kutuokoa, anatosha huyo huyo kutuongoza, anatosha huyo huyo kutufundisha, anatosha huyo huyo kutuongoza kwenye chemichemi za maji yenye uhai. We ni mtu wa Mungu, sio mtu wa Mungu, wa mtu we. Acha kumtumikia mtu, acha kumtumikia mtu. Wewe ni mtu wa Mungu, sio mtu wa mtu. Mungu akusaidie, Mungu akusaidie, Mungu akusaidie. Endelea kumtumikia Mungu, utubu, uache kuyafanya ya Agano la Kale, utubu, uanze kuyafanya yote yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya. Uanze kuyafanya yote, kwani kuto kuyafanya yote ni kupenda giza kuliko nuru. Kuto kuyafanya yote ni kupotea, ni kuto kumwamini mwana. Mwana ni Yesu, bali kuyafanya yote ndo kumwamini mwana, hata usipotee, bali uwe na uzima wa milele. Kuyafanya yote ndo kumsikia Yesu aliye neno la Mungu, na Mungu aweze kukuangalia. Kuyafanya yote ndo kutii. Huko kutii ndo kujali wokovu hata upate kupona. Kuto kuyafanya yote ni kuto kutii. Huko kuto kutii ndo kuto kujali wokovu hata usiweze kupona. Hujapona hapo kwa kuto kuyafanya yote, hujapona. Ni mfu, ni mfu, ni mfu, ni mfu, ni mfu, utatupwa jehanamu, kwani huisikii sauti ya mwana wa Mungu.
Kuyafanya yote ndio kuisikia sauti ya mwana wa Mungu hata uwe hai. Umenipata? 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 Kama umenipata, kama umenipata, Mungu akusaidie ujijue hapo kwamba ni mfu utatupwa jehanamu, kisa kutokuyafanya yote maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya kuanzia Mathayo hadi Ufunuo, na kwa kuyafanya ya Agano la Kale yaliyoanzia Mwanzo hadi Malaki, kwa kuyafanya hayo umeongezewa mapigo, maana hayo hayajaandikwa katika vitabu vya Agano Jipya alilolifanya Yesu pale msalabani. Maana kule kusema Agano Jipya ni utaratibu mpya aliyoufanya Yesu pale msalabani. Tena katika vipindi vyangu nilisema achana na utaratibu wa dini, achana na utaratibu wa dhehebu, utaratibu unaotakiwa kufuatwa, utaratibu mpya aliyoufanya Yesu pale msalabani. Mungu akusaidie, mtu kama mtu, mtu wa Mungu, wewe kama wewe, wewe kama wewe. Achana na kusema sisi, achana. Wewe peke yako uliumbwa na Mungu, wewe ni mtu wa Mungu, unapaswa kumtumikia Mungu peke yake. Unapaswa kumtumikia Mungu peke yake, kwa kuwa umeujua utumishi wa kumtumikia Mungu kwamba ni kuyafanya yote maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya tu. Basi mtumikie, unamtumikia, unamtumikia. Mungu akusaidie. Mungu ni mwokozi wako, ni mwokozi wa wenye mwili wote. Pamoja na wewe unapaswa kuokolewa na Yesu. Isiuendelee kutamka nimeokolewa, nimeona mjua Bwana. We ni mwongo. Ile waraka wa pili wa Yohana sura ya 4, sura ya pili na mstari wa 4 na wa 5 imeandikwa, yeye asemaye namjua wala asishike amri zake ni muongo, wala kweli haimo ndani yake. Na kweli ni Yesu. Unaposema namjua Yesu, huyafanyi maneno yake yote, ni mwongo, wala Yesu hayumo ndani yako. Si Yesu ndio kweli? Hayumo ndani yako. Unasema mimi nakaa ndani ya Yesu, wewe ni mwongo. Huyafanyi yote maneno yake, huzishiki amri zake, wewe ni mwongo na utatupwa jehanamu tu. Sante, Mungu akusaidie. Soma vipindi hivi, soma, unisikilize huko YouTube, unisikilize, unisikilize na uweze kujijua jinsi ulivyo mfu. Mungu akusaidie. Niende kutaja namba ya simu yangu. Kama hujanielewa unipigie simu, unipigie simu. Namba ya simu yangu 07 53 96 91 99. Unipigie. Niende sasa kumshukuru huyo anayestahili. Baba yangu uliyeniumba, Mwokozi wa roho yangu, Mungu uliye roho, asante kwa siku ya leo. Asante Mungu wangu, asante Mwokozi. Wewe hapo mwanzo wa uumbaji wako ulitenganisha nuru na giza. Nani afanye tofauti tena? Kusipambazuke. Nani afanye kama usivyotaka wewe? Umeamuru kupambazuke, umeamuru niamke, umenipatia usalama wa mwili wangu, ndio sababu nipo hapa. Imekupendeza ukitumie kinywa changu kwa siku ya leo kadiri unavyotaka, na umekitumia Mungu. Nenda kumtafakarisha kila mmoja mmoja rohoni kwake, kwa kuwa wewe ni roho, unahusika pakubwa katika roho zetu wanadamu. Asante Baba yangu kwa kumesikia. Asante Mungu wangu, sio kiziwi unasikia. Asante Mungu, sio bubu, unasema, unatamka. Haleluya! Ninakushukuru kwa kuwa Bwana umenena kadiri ulivyokusudia, huna mpinzani, umejitosheleza kwa kila jambo. Muombezi wetu Yesu Kristo mwenye haki. Nani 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 Mungu nani nani aweza kutuombea?
Kwa kuugua kusikoweza kutamkwa ni wewe peke yako. Ninakushukuru sana Mungu wa Yohani. Yohani aliweza kuwaambia waamini wa wakati ule wa